Swali la rafiki yetu mmoja kutoka Tanga, hajasema jina lake, anasema niko Tanga. Anasema sasa Heche, tunapataje katiba mpya wakati bunge ambalo litakuwa liipitishe nyie hamuikubali serikali yake? Dakika moja Heche.
Hilo linahitaji dakika moja kulijibu.
Ashakataa, twende.
No. Kisa unajua
Na usifike huko.
Asifike mbali.
Iko hivi.
Usifike mbali.
Katiba haipaswi kupitishwa na bunge hilo. Hata mfumo tuliokuwa tumepeleka wakati tunazungumza na Samia mwaka 2021, tulipeleka kwamba tutaunda chombo ambacho ni cha wananchi, ambacho kitakuwa na uwakilishi wa makundi yote, kwa sababu katiba sio ya Chadema, ni ambacho kinaweza kuinclude watu hao wanaoitwa wabunge, lakini vile vile na wananchi ambao ndio wenye nchi, ili waunde hicho chombo.
Ambacho ni nje ya bunge na wengine.
Sio lazima iundwe na hilo bunge.
Sio lazima bunge.
Na sio, hakuna nchi ambayo katiba imeundwa na bunge na aina hiyo peke yake. Lazima kuwe na chombo ambacho ni committee of expert na wataalam na wananchi ndio wanakiunda, kinatengeneza hiyo katiba.
Haya, ndugu yangu kutoka Tanga, asante kwa swali lako. Sisi tunarejea hapa baada tu ya news updates. Maoni yako endelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio.
Isikilize.
Ya kwenye ungwe ya kuhitimisha mazungumzo yetu na makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, tukiwa tunaendelea. Itakapotimia saa 2:15 itakuwa ni muda wa kibiashara zaidi, lakini kwa sasa mimi nipo hapa, Kisa Daniel yupo hapa, shabiki wa Arsenal kama John Heche.
Kweli.
Huyu mnaendana kwenye shabiki wa Arsenal.
Analia huyo. Ui,
Tuko kwenye timu moja.
shabiki mwenzangu kuna siku ana panic. Sitaki tena mimi.
Anachanganyikiwa. Wala tumalizie malizie na haya. Wakati tunazungumza hapa mara ya mwisho kuja hapa tulikuwa tukizungumza kuhusu kuelekea uchaguzi.
Yes.
Na moja kati ya swali ambalo nadhani hata video yako umeiona sana wakati wa kesi yenu hii, watu wameitumia sana. Tulikuuliza swali la msingi sana. Mnazuiaje uchaguzi? Tukawa tunahoji sababu mimi nilikuwa sipati picha halisi ya ulikuwa unasema uchaguzi hautafanyika, tunakuuliza kivipi? Unasema tutauzuia. Tukae hapo hapo, mlifanikiwa?
Cha kwanza, mimi najua kila mtu anajua uchaguzi haujafanyika nchi.
Ulizuiwa?
Si ndio najieleza mzee? Uchaguzi haujafanyika nchi hii. Watu wamejitangaza bila ridhaa ya wananchi. Maeneo mengi watu hawakujitokeza kupiga kura. Iko hivi, watu wanakuwa na confidence na kitu na imani na kitu kama kile unachofanya kinakuwa na matokeo. Watu wamekuwa wakiona, na sio kwenye chaguzi, kwa sababu unajua watu wanapenda sisi tusahau mambo yaliyotokea huko nyuma. Kabla ya huu unaoitwa uchaguzi wa tarehe 29, sisi tumekuwa tukizungumza kuhusu chaguzi tatu mfululizo, na actually tangu hizo za nyuma, lakini tumezungumza chaguzi tatu ambazo zilikuwa mbaya sana, ambazo zilipoka mamlaka ya wananchi completely. Uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa ambao wagombea wetu nchi nzima waliondolewa na watu wakajitangaza. Uchaguzi wa mwaka 2020 na uchaguzi wa mwaka 2024 ambao baada ya mazungumzo ya kile kilichoitwa maridhiano na Samia alituahidi kwamba yaliyotokea, na kama mnakumbuka vizuri, Abdulrahman Kinana akiwa makamu mwenyekiti wa CCM alikwenda kwenye mkutano mkuu wa ACT hapo Mlimani City, wakati sisi tumeweka doubt kubwa, akasema yale yaliyojitokeza 2019 na 2020 hayatajirudia. Ina maana na wao wakawa na recognize kwamba kulikuwa na tatizo. Na hata sisi tulipokwenda kwenye mazungumzo na Rais Samia 2021 alisema kwamba yale yaliyojitokeza kwenye chaguzi zilizopita hayatajitokeza. Ndio akaja na kitu kinaitwa reforms. Kureform nini? Mifumo. Reconstruction, maana yake anaunda kitu ambacho anajua kilikuwepo kimebomoka. Rebuild, kujenga upya mahusiano. Hizo 4 R's zilikuwa zinahusiana na masuala hayo, lakini kikaja kujitokeza yale yaliyojitokeza 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sisi tukagundua kwamba hakuna nia njema, kwa tukaenda. Na unakumbuka nilipokuwa hapa nilikuwa very clear, na ndio maana watu walipojaribu kutaka kuitengeneza tengeneza hivi kuimold, haikuwa nilichozungumza. Nilizungumza kwenu, kama mna hizo kumbukumbu nenda upitie. Nikasema hivi, tumechaguliwa uongozi mpya, tutakutana na NGOs, Kuzishawishi zitunge mkono msimamo wetu wa no reforms no election. Maana yake kwamba kama kuna reforms tutakwenda kwenye uchaguzi, kama hakuna reforms uchaguzi usifanyike. Tutaenda kwenye NGOs, tutakutana na wazee maalum. Unakumbuka tulikutana na Legal Human Rights Center, tulikutana na kituo na watu wa haki za binadamu, tulikutana na NGO mbalimbali tukiwa na mwenyekiti Lissu na uongozi wa chama chetu uliokuwa umechaguliwa. Tukutana na mzee Warioba wakiwa na mzee Butiku. Tumekutana na viongozi wa dini zote. Tukutana na BAKWATA, tumekutana na taasisi zote za kidini kupeleka hili na watu maarufu na nini ili watuunge mkono. Kama hao watu wakalazimisha kwenda kwenye uchaguzi, watu wasiende hata kupiga kura. Na exactly that is what happened.
Mlifanikiwa kuungwa mkono.
Watu walituunga mkono. Wewe ulienda kupiga kura? Wewe binafsi, anza na wewe.
Mimi nimepiga.
Mimi nimepiga.
Uongo. Nyie wawili, wewe na Kisa ndio.
Hapa katika wanne manake wawili mie ndo
Nyie wawili ndio. Mimi nilikuwa of course mahabusu.
Kwa hiyo Heche, ushawishi wenu umesababisha hayo.
Ukweli ni kwamba hata tana watu kutokwenda kupiga kura. Yes, 100%. Yeah. Watu hawakutoka kwenda kupiga hicho kinachoitwa kura.
Ndio mlichokuwa mnakitaka.
Ndio no reforms no election. Kama hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Na sisi ndio tulikwenda kuzungumza na wananchi kwamba kama watu wanajilazimishia wenyewe, wajitangaze wenyewe huko, na ndicho walichofanya. Wananchi hawakutoka kwenda kupiga kura, hilo kila mtu analijua. Turnout ni very low kuliko ambavyo imewahi kutokea katika nchi kwenye maeneo ambayo at least watu walisema wamejitokeza. Maeneo mengine completely uchaguzi uliharibika. Mimi nimekamatwa of course siku 14 kabla ya hicho kinachoitwa uchaguzi. Kwa mimi nilikuwa mahabusu, siruhusiwi hata kuona jua. Nimekaa mahabusu ya polisi kwa siku 21. Kwa hiyo yaliyoendelea mengine unaweza ukanihadithia wewe kuliko mimi ninavyoweza kukuhadithia. Wewe na Kisa mliokuwa nje.
Ai, tumhadisie.
Tumalize na hili la ndani ya chama.
Kwa hiyo nachotaka kusema bottom line ya haya mambo ni kwamba nchi hii inahitaji kila mtu. Hii nchi sio mali ya kikundi cha watu 10, 20, 30 wanaoweza kuamua kila wanachoamua. Hii nchi ni mali ya Watanzania wote. Kwa kama Watanzania wana demand kupitia of course vyama vya siasa, kupitia mashirika ya dini na kama unakumbuka vizuri, huu wito wa kufanya marekebisho ili twende kwenye uchaguzi sio wito wa Chadema peke yake. Si TEC ilizungumza, Baraza la Maaskofu, si BAKWATA ilisema kwamba kabla hatujaenda kwenye uchaguzi kufanyike mabadiliko, watu wote wawe included.
Ila walikuwa hawasisitizi uchaguzi usifanyike.
Walikuwa wanasema kabla, kwani maana yake ni nini hicho?
Lakini vyama viliitwa Dodoma.
Yaani wakisema hivi yafanyike mabadiliko kwanza, kwamba kuna tatizo litatuliwe kwanza kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Maana yake nini? Yaani ukisema hivyo unamaanisha nini? Ndicho walichokuwa wanasema. Tanganyika Law Society ilizungumza, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ilizungumza. Kwa huu wito sio wa Chadema peke yake. Huu wito wa no reform, sisi tulikuwa tunasema, tulikuwa so direct kwamba no reforms no election, lakini basically mashirika yote ya dini, viongozi wa taasisi mbalimbali, hata wazee maarufu mpaka mzee Warioba alisema hicho hicho kwamba kufanyike mabadiliko ndio watu waende kwenye uchaguzi. Maana yake alikuwa anazungumza kile kile no reforms no election kwa lugha nyingine.
Bana, sisi Heche tunakushukuru sana. Kuna issue ya mwisho dakika moja nadhani tuhitimishe nayo. Kumekuwa kuna story nyingi kwamba ipo michango inayochangwa kwa ajili ya viongozi wa chama inapigwa. Story ya mwisho ilikuwa ni ya Arusha.
Yes.
Chama kina namna kinadili na matukio kama haya ya kinidhamu au hayapo ni story.
Yeah. Sasa unajua, kwanza tumekuwa na shida ambayo watu wana concentrate kwenye mambo ambayo ni illusions tu, hayapo. Jambo ambalo tunaweza kulizungumza la wazi tofauti na Arusha ni lipi? Kwa sababu umesema kumekuwa na matukio mengi, na hili mimi nimekuwa na wasihi sana.
Usichukue mambo ya watu ambao wamelewa huko, wamelipwa, wanasema sema tu. Mtu aje na evidence kwamba kuna hela fulani imecha, kama hii ya Arusha ambayo umeona ilivyokuwa dealt with decisively kabisa, kwamba huu ni mchango ulioanzishwa na watu, wala chama kilikuwa hakihusiki. Hakuna sehemu yoyote, hata mimi unaweza kwenda ukaona ni kwamba nilikuwa sehemu ya kuhamasisha au katibu mkuu au yani hierarkia ya chama. Ni watu walitaka kutoa zawadi, nafikiri ya Christmas, si ndio? Au ya
Kwa mwenyekiti.
ilikuwa kwa mwenyekiti ambaye alikuwa gerezani. Watu wakajiorganize, wakachanga na kupitia family. Hizo fedha zimepotea kutoka kwenye level ya family, na ndio maana hili jambo linashughulikiwa na familia. Sasa fedha nyingine ambazo zimechangwa kupitia chama chetu ni zipi ambazo utasema zimeliwa? Wewe uko hapo unasema zimekuwa nyingi, ni ipi? Kwa sababu kuna watu wamekuwa wakizungumza, oh, Chadema inachangiwa kutoka nje, alafu wengine ni viongozi wa serikali wanasema hivyo.
Hakuna kwa maana hiyo.
Yaani kuna hela inaweza kuingia humu ndani, wewe Mtei unavyojua, kwa mfumo wa nchi hii iingie kupitia serikali siione, inapitia wapi? Maana yake hiyo serikali imefail.
Hamtoki Heche, hamtoki kuyazungumza. Kwa mfano stori za mitandaoni wanakuambia hela za gari za la Lissu ziko wapi?
Gari
Updates zake ziko wapi?
Gari la siku zile.
si Lissu akitoka, kwa sababu si ilikuwa linachangiwa kupitia yeye, akitoka atasema yeye. Lakini mimi nataka nikwambie gari la Lissu limenunuliwa, lipo na tumeshalitoa, ni jipya. Akitoka atakuwa yes,
Kwa hela zile za wananchi.
Oh.
jipya.
Ndio tunataka updates kama hizo.
Yani nilitaka azungumze yeye mwenyewe, lakini ili kuclarify, hakuna kitu kinaweza kupotea kwetu mzee. Mimi nimekuwa mbunge, yani kuna hela gani mimi unaweza kusema unanipa hapa, yani ili iweje? Kwa hiyo hamna hicho kitu. Ni mambo ya illusions za watu, kwa sababu watu wamechafuka na wao wanataka tuchafuke. Sasa wewe ukisema tutoke tu clarify, nikupe mfano ambao utauelewa. Wewe si mwanaume hapo. Hivi mtu akianza kusema Mtei ni mwanamke, unafanyaje? Unatoka ku clarify hilo? Kuna kitu ambacho ni so obvious, kwa hiyo uhitaji hata kujibu. Yaani mtu anasema wewe ni mwanaume, mwanamke, unaanza
Tunazungumza fedha za watu hizi.
Mfano gani?
kutoa radi, unamuonesha eti mimi ni mwanaume.
Hii hapa.
Hiyo hamna bana.
Kwisha, tuondokeni.
Vingine unaviacha tu.
Ala, Heche, sisi tunakushukuru sana bana. Kisa umesikia kisa gari ya Lissu ipo mpya.
Anakuwa anataka kukupotezea muda.
Sasa unaniambia mimi tena?
Atakabidhiwa akitoka kwa maana hiyo.
Yes, of course. Yes, of course.
Mbona umeniambia kisa gari ya Lissu ipo?
Na mimi nafikiri sisi tunakaguliwa na CAG kila kitu, hata mchango wewe ukichangia chama chetu, zikipita kwenye akaunti ya chama, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali atakagua.
Nimekupa update. Atakagua.
Na sisi tumekuwa ndio chama pekee ambacho kinapata hati safi kila wakati. Hiyo inakuambia kwamba
Wala
Ane.
sisi we are very clean.
sisi tukushukuru bwana.
Mimi naondoka.
Sisi tukushukuru.
Hivi ofisi bado wanayo? Ya huko Mikocheni. Bado iko chini ya chama.
Anza mimi. Heche una.
Nauliza hicho.
Unafikiri iko chini ya nani?
Alisikia kwenye mtandao sio imechukuliwa. Bado ipo.
Na nani? Na nani?
Kuna ofisi mliopoteza yoyote ya chama baada ya uchaguzi wenu wa chama?
Hapana, hapana.
Ofisi zote bado zipo chini.
Kwa sababu sikiliza, mali za chama ziko chini ya bodi ya wadhamini ya chama.
Okay.
Kwa hiyo yani hata tukinunua kiwanja Tarime, tukinunua
Zile story kwamba chama fulani kimechukua kimeondoka na ofisi yake.
Niliona
uhuni tu. Kulikuwa na ofisi ambazo of course kuna wilaya ambazo tuko tumepanga ambazo labda mtu ambaye, kwa sababu maeneo mengi tu unakuta viongozi ndio wanajitolea wanalipia ofisi.
wanachangia, wanalipa kodi hapo.
Sasa amegafirika, ameondoka. Kulikuwa na sehemu ambayo mtu aliondoka na ofisi yake. Sasa hizi tukapanga nyingine, mbona ni rahisi tu.
Ila hii ya Mikocheni ipo makao makuu.
Mpaka sasa iko pale.
Bwana Heche, tunajua
Ofisi yoyote ya chama ambazo tunazo maeneo mengi ambazo zimenunuliwa na chama ziko chini ya bodi ya wadhamini, ni mali ya chama.
Sawa.
Yes.
Heche bwana, tunajua unaelekea mahakamani na sisi tuendelee na mambo mengine. Tunashukuru sana.
Asante. Nashukuru.
Asante sana. Alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche. Tunashukuru sana kwa uwepo wake. Tukirejea hapa ni wasaa mzuri kwa ajili ya kibiashara zaidi.
Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo.
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko.